Haiko. Wanatufanyia mchezo, wafanye drama, tutoke bila kitu. Kwa hivyo mimi nasema muongo ambaye anaitwa Ruto riswa. Ruto! Ruto! Jambo langu la mwisho, hii hospitali, vijana we, hii hospitali hapa, Mheshimiwa Newton Kulunda alipolala aliwacha kama ni health center. Kulunda akaniambia akiwa kwa hospitali, niitie Soita. Tukaenda, akatuambia nguvu imeisha, muhakikishe kwamba Wanyala wapate vitu vitatu: wapate hospitali, wapate constituency, wapate district. Nimeleta district, nimeleta constituency, lakini hospitali lenye tulileta, Mheshimiwa Barasa amekataa hii hospitali. Mr. President, male ward hapa iko na vitanda vitatu, 3 beds. Female ward hapa iko na vitanda vitano. Ninaomba Barasa kwenda nyumbani, munipatie nafasi. Mimi kama dokta nitanyorosha hospitali ya Navakholo, nitanyorosha health centers zote, and I want Navakholo, I am going to build here an ultra modern 200 bed hospital yenye itaitwa Newton Kulundu Memorial Hospital. Bana yekura ya gavana mukhabayira khuta mbulira abana bandu bikomba benya bugavana, hapana makosa. Hata huyu Edwin wakati atakuwa rais atapishana na Ruto, hatashinda bure. Kwa hiyo mimi niko tayari wakati ninatafuta ugavana mpaka nishindane na wenzangu. Wewe kama uko mahali unataka kuwa gavana wa Kakamega, you will have to meet the bullfighter of Kakamega, Dr. Boni Khalwale. Nimetembea na viongozi wenu hapa. Wa kwanza ni kijana wetu Stano Chando.
Abanyala bandombi muche muyera mwali mwekomba khuwona President Sifuna singuona khumurechile musangaye khumuona. Basi nise Stanley Ochango mwana wenye omwe ula muno muno. Mimi niko na furaha sana siku ya leo kutembea hapa na rais yule ambaye tunapenda Sifuna ambaye anakuja 2027. Na huyu Sifuna mimi ni rafiki yangu kwa sababu alipotoka Msingu baada ya miaka 6 mimi niliingia kwa hiyo kiba, alikuwa analala hapo Taifa. Na ndio maana leo hii ni mshapu tu kama vile mimi watu wale material ya Msingu. Nataka niwaambie hivi na niambie rais, kuna tu ombi moja umesema hapa ya kuhusu huyu mbunge Wangwe. Wewe Sifuna najua unatembeanga na mbunge hapa Kalasinga, huyu Jack Wamboka ni rafiki yako. Ukikaa nao watakuambia hamuna hata siku moja maji inaweza changanyika na mafuta. Mabrokers wale wa serikali hawawezi changanyika na viongozi shupavu kama Sifuna. Kwa hivyo hamuna siku hii jamaa atakuja kujoin hii timu. Tunataka tushikane, tupeleke watu wote ambao hawajafanya kazi nyumbani. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante, makofi.
Asante.
Mheshimiwa Sifuna, huyo Ochando tulipokuwa Kakamega jana, Sifuna, huyu mheshimiwa wako aliona ile pressure nilikuwa nayo saa 12 asubuhi leo, amekuja kwangu akaniletea 100,000 ya kunisaidia. Asante sana. Sasa microphone ikuje kwa kiongozi seneta wa Vihiga, Godfrey Osotsi. Godfrey Osotsi.
Haya, Navakholo harambee. Mseti vizuri. Harambee.
Harambee! Harambee! Mimi ndio Osotsi, seneta wa Vihiga, na kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu gavana mtarajiwa wa Vihiga. Watu wa Navakholo, nataka munisikize vizuri. Unajua hii timu sisi na Sifuna tulikuwa ndani ya chama cha ODM, na mnajua tumedhulumiwa. Ile Sifuna alikuwa nayo walinyang'anya yeye, mimi wakaninyang'anya pia, na pia wakanitumia majambazi. Simuliona? Simuliona? Nikawacha damu yangu kule. Sasa mimi nataka kuambia viongozi ambao wako hapa, hii mambo ya Sifuna sio rahisi. Hii mambo itakuwa na uchungu, na mkuwe tayari kuvumilia hiyo uchungu. Uchungu ya kwanza, sisi tunaambia Sifuna tutengeneze chama, si ndio? Uchungu ya pili, mupatie Sifuna governor, mupatie Sifuna senator, mupatie Sifuna wabunge, mupatie Sifuna MCA kwa chama yake, si ndio? Mnakubaliana na mimi? Ya tatu, tunataka nyinyi wote msimame nyuma ya Edwin Sifuna kama rais wa Kenya. Tunaelewana? Ya mwisho, mheshimiwa rafiki yangu wa dhati, kiti ya kwanza ya mheshimiwa Wangwe kushinda, alishinda kwa ile chama ya Mudavadi ilikuwa inaitwa UDF. Mimi tukiwa na Khalwale, na mimi ndio nilisaidia yeye tukiwa na Khalwale. Mimi nataka kumuomba rafiki yangu Wangwe, rafiki yangu kabisa wa dhati, kwamba hii ni safari ya Waluhya, usibaki nyuma ati unaangalia nyuma, unaangalia Ruto.